Katika mwendelezo wa tukio ambalo linatikisa siasa na jamii za Marekani juu ya mauaji ya Charlie Kirk, vyombo vya habari vya Marekani vimeanza kufichua kwa undani kuhusu mtuhumiwa wa mauaji haya ambaye mpaka hivi sasa yupo mikononi mwa polisi. Kwa mujibu wa bodi ya elimu ya juu ya Alta, mtuhumiwa anaitwa Tyler Robinson ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika masomo ya umeme kwenye Dixie Technical College, na kabla ya hapo mwaka 2021 alisoma kwa muhula mmoja katika Utah State University. Ripoti za Fox News zinaeleza kuwa machapisho yake ya Facebook kabla hajafutwa yalihusu zaidi masuala ya familia na masomo yake, lakini ndugu zake wamewaambia wachunguzi kwamba katika miaka hivi karibuni Robinson alianza kuwa na mawazo ya kisiasa zaidi, hadi inadaiwa kwamba siku moja kabla ya mauaji alipinga vikali mitazamo ya Charlie Kirk wakati wa chakula cha jioni. Kwa upande mwingine, jarida la Newsweek linaripoti kuwa baba yake Matt Robinson ni mpiga kura aliyejiandikisha kama Republican na amefanya kazi kwa miaka 27 katika Washington County Sheriff Office. Hata hivyo, ofisi hiyo imesema haina uhusiano rasmi na tukio hili. Lakini chanzo cha Associated Press kinasema wazi, baba ndiye aliyemshawishi mwanawe ajisalimishe kwa polisi. Familia ya Robinson inajulikana kushikilia misimamo ya Republican. Baba yake na babu yake walimpigia kura Donald Trump, jambo ambalo hata bibi yake amethibitisha kwa Daily Mail. Kumbuka, Robinson mwenyewe alikamatwa tarehe 11 Septemba na kwa sasa anakabiliwa na mashtaka mazito sana, yakiwa matatu: mauaji kwa mazingira mabaya, matumizi haramu ya silaha na kuzuia haki kutendeka. E bana, kama ulikuwa hujui, baba mzazi wa huyu jamaa ndo mtu namba moja ambaye alipiga simu polisi kwamba kijana aliyehusika na mauaji niko naye hapa, njoeni mumkamate, ushahidi wote upo, hatakiwi kuwasumbua hata kidogo. Bana, mzazi akikuchoka, nadhani kuna wakati anaweza kufanya jambo lolote lile. Itakuwa jamaa alikuwa ameonywa kwenye vitu vingi sana, mpaka maamuzi magumu huyu mzazi akaamua kuyachukua ili kuepusha matatizo ambayo baadaye labda yangeweza kujitokeza.